Ah, huyu baba naye yuko wapi? Baba! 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 Baba naye yuko wapi? Baba! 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 Baba!
Yaani mimi naumia jamani. Yule alomfanyia lile tukio mwanangu Baraka, lazima nitalipiza tu kisasi. Roho inaniuma sana mimi. Yaani mwanangu Baraka hayupo, tuko naye tena jamani.
Mke wangu, kila siku ya Mungu unaweweseka mke wangu, na ndio maana nimeamua kukutoa nyumbani ili nikulete shambani kwetu huku tuangalie kaburi la mtoto wetu. Si unaliona kaburi lenyewe ndio hili hapa. Inapaswa uvumilie mke wangu.
Hata kama mume wangu, hivi vitu havivumiliki. Mimi siwezi kuvumilia, siwezi. Naumia sana. Wewe mwenyewe unajua jinsi gani nilikuwa nampenda mwanetu Baraka. Nilikuwa nampenda sana mimi Baraka jamani. Baraka.
Inakupaswa uvumilie.
Mungu. Yule mbona kama mwanetu Baraka?
Mbona sioni kitu mke wangu?
Alikuwa pale, nilimwona pale mume wangu mwanetu Baraka, nilimwona pale.
Hamna kitu mke wangu. Si unaona ni vijiti vya miogo tu.
Alikuwa pale Baraka, mume wangu alikuwa pale Baraka.
Mke wangu, upo sawa? Mbona hamna kitu?
Mimi nilimwona pale.
Mama.
Baraka ananiita mume wangu.
Baraka yuko wapi jamani? Au ndio ishaanza kupagawa mke wangu? Baraka yuko wapi hapa? Yaani unanipagawisha sana mke wangu. Mbona hamna kitu jamani? Yuko wapi sasa? Hamna kitu jamani. Mke wangu, hebu naomba tuondoke twende nyumbani. Maana huku ishashindikana. Naomba tuondoke twende nyumbani. Twende nyumbani. Togende yeka. Yegi biko wazi togende yeka. Twende ukapumzike mke wangu. Twende. Mbona sioni mtoto wetu Baraka? Baraka yuko wapi? Mbona Baraka yupo mke wangu? Baraka yuko wapi? Baraka yupo mke wangu. Umeanza kuchanganyikiwa mke wangu. Baraka yuko wapi? Baraka yupo, Baraka yuko wapi? Mbona simuoni? Twende nyumbani mke wangu. Ushaanza kupagawa wewe. Twende nyumbani mke wangu.
Shoga yangu, pole kwa madhila haya yaliyokukuta hapa kijijini. Yaani toka msiba utokee kwenye hichi kijiji nilizizima sana, ila sasa na imani ile dhamira yako uliyokuwa naikusudia imeshakaribia sasa. Ni bwana wa kukumilikisha mali sasa, ni wakati umefika, maana hakuna mtu yoyote wa kulisi zile mali zake. Yule bwana ana mashamba mengi sana kwenye hiki kijiji na nyumba pia ile.
Ah, ndio hivyo shoga yangu, lakini yaani hapa nilipo ndugu yangu, nina majanga kibao yananiandama kila kukicha, mambo kwangu hayajakaa sawa kabisa. Yaani tangu kitokee kifo cha yule mtoto naona kama nimezidisha matatizo tu upande wangu, yaani sawa sawa na kwamba Nimeruka majivu, nimeenda kukanyaga moto. Nina majanga ndugu yangu. Yaani na majanga mazito sana yananiandama. Wewe acha tu.
Madhila yapi sasa hayo ambao unashindwa wewe kunishirikisha mimi?
Usijali. Wakati ukifika nitakwambia kila kitu. Lakini kwa sasa muda bado. Ila na matatizo makubwa sana. Yaani nimefikia hatua sasa hivi hata kukaa nyumbani tu peke yangu naogopa. Achana na kukaa tu nyumbani, hata kutembea barabarani mwenyewe napata uoga mzito sana. Yaani matatizo yananiandama sana ndugu yangu.
Jambo gani hilo zito ndugu yangu? Mbona lile kubwa kuliko ulinihadisia? Sembuse hili unashindwa kweli hata kunidokeza kidogo ndugu yangu kweli?
Ndugu yangu, kwenye hili wewe achana nalo, lakini muda na wakati sahihi ukifika nitakwambia kila kitu, ila jua tu ndugu yako siko sawa. Ndugu yangu, acha mimi niende nyumbani nikapumzike, maana siko sawa kabisa.
Pole sana shoga yangu, ila sasa kama unavyojua mwezi hapa kijijini niko peke yangu, miaka nenda miaka rudi. Kuna libwana hilo ninalifukuzia ndugu yangu, si nitafanikiwa kulipata eh? Ila ninachokiona kwa sasa inabidi hata wewe nikushirikishe kwenye hili jambo, nikukutanishe na yule mtu uweze hata kunisaidia ndugu yangu, nipate mtu na mimi hapa kijijini wa kukaa naye.
Sawa ndugu yangu, Mungu akufanyie wepesi kwenye jambo lako.
Basi sawa, haina shida.
Haya, acha mimi niende nikapumzike ndugu yangu, maana siko sawa kabisa kichwani mwangu.
Pole pole sana shoga yangu.
Haya, asante.
Basi haya, karibu, ngoja nikutoe.
Haya.
Bwana Gamba.
Ah, Matingo.
Ah, inakuwaje kaka?
Ah, salama vipi ndugu yangu?
Habari za asubuhi ndugu yangu. Kumekucha na shughuli za shamba.
Kumekucha tuna fight.
Tunakimbizana na msimu.
Unajua bwana, huu ndo msimu, unajua tuna fight fight madi kishuka tu imo.
Ah, kabisa. Familia zinasemaje lakini ndugu yangu?
Ah, jambo sijui wewe ndugu yangu.
Ah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kumekucha.
Ah,
Ah, lakini ndugu yangu, unajua ni bwana Gamba, unajua hiki kijiji katika vitu ambavyo sasa hivi vimezizima sana, katika vitu ambavyo hata mimi mwenyewe vinanisikitisha sana nafsi yangu ni juu ya kifo cha mtoto wa Bwana Magambo.
Yaani unasikia Matingo, hilo jambo unavyoliongea kunanikumbusha ile siku ambayo yule mtoto ambaye aliuawa akatupwa makorongoni. Yaani mimi mwenyewe niogopesha kiukweli. Unajua kijiji kina huruma. Kina huruma hata kidogo. Yule ni mtoto mdogo, ni malaika wa Mungu yule. Sasa unakuta mpaka mimi naogopa ujue. Nakuja huko shambani, yani nipo mwenyewe peke yangu, naogopa mwisho na mimi nikaja kuning'inia. Yaani inafikia stage mpaka naogopa mwisho Mungu akaja akashusha laana, tutakauka wote huko.
Hivyo unaweza ukafikiria jambo kama hilo? Yule kawakosea nini? Mtoto mdogo, malaika wa Mungu. Hili jambo limemfanya mpaka Bwana Magambo mwenyewe, au sio?
Ndio hapo sasa.
Sasa hivi awe yeye na jembe, jembe na yeye.
Nasikia bwana Matingo. Mimi kama mimi binafsi, mimi Gamba nataka nijitolee. Haiwezekani jambo kama hili linatokea tu mtu anauawa. Mimi nataka nifuatilie uchunguzi ana kwa ana mpaka nije kujua nani amefanya huu uhalifu.
Bwana Gamba, kijiji kinatisha hiki kaka. Ah, ndio maana mimi Matingo sitaki kabisa mabalaa. Kijiji kinatisha hiki ndugu yangu. Kaka, kimbizana na msimu. Kimbizana na msimu, si uko shamba hapa. Mimi naenda zangu mgotoni, naenda zangu kuunda, niangalie chochote.
Ah bwana ndugu yangu.
Kaka, tutaonana Bwana Gamba.
Baadaye. Mimi siwezi nikalikalia kimya bwana.
Yule blaza fulani yule mrefu yule.
Eh.
Namkumbuka yule.
Unajua Bwana Magambo rafiki yangu Toka kile kifo cha mwanae kitokee miezi kadhaa nyuma iliyopita,
Ndio hapo alifiwa yule, ndio.
Unajua mpaka sasa hivi kawa mtu wa kimya sana.
Ndio.
Hana story na mtu yoyote. Yaani ukimkuta hivi hata salamu yake sidhani kama utaipata akikupita hivi.
Amekuwa ni mpole sana siku hizi.
Kimya sana, yeye na shamba, shamba na yeye.
Kimya. Shamba na yeye.
Yeye na jembe, jembe na yeye.
Sasa hapo unahisi rafiki yangu anamaanisha nini labda kuwa hivyo labda? Eti labda.
Ndugu yangu, hiki kijiji tuwe makini. Yule lazima awe na mawazo kwa sababu hata hicho kifo cha mwanae, kifo cha mwanae kipo tu kimetokea katika mazingira fulani ya kutatanisha.
Tuwe makini kweli kweli. Yaani akieleweki eleweki hivyo, siku niliona watu pale wanasimulia vibunge vilikuwa vingi.
Mazingira fulani ya ajabu sana.
Yaani mazingira ambayo hayaeleweki kabisa.
Yaani mazingira yamemfanya mpaka yule bwana mpaka leo hata salamu asalimiane na mtu yoyote.
Hayuko sawa yule mtoto kabisa.
Yaani mtu akokuu, yani hataki story na mtu yoyote.
Yuko huru ukimsalimia sorry. Yaani
Oya, tukinde tuponde mwanangu, kutoka na mazingira yenyewe si unaona? Hapo na magari yenyewe ya kijiji hiki nao wanalinga kinoma na kuta tunapiga kazi kubwa nini msuli tembo nini hapo.
Matingo,
Mambo?
poa vipi?
Poa.
Nakuomba.
Oya Lashu, ngoja nimsikilize kwanza huyu mama hapa.
Ah, sawa.
Alafu tuangalie na mambo mengine anakuaje kwa.
Haina noma basi mwanangu. Chap kidogo, chap kidogo.
Nakuja. Wewe runda hapo mwanangu, japokuwa msuli tembo matokeo sungura. Ah, usiwaze mwanangu Lashu.
Matingo, mambo.
Poa Zubeda, vipi?
Safi kwema?
Mimi mzima, naona leo umekuja mpaka Mgundini leo.
Amna, nilikuwa nampitia tukae hapo nikachote maji, nimekuona hapa nikaona nikusemeshe.
Ah, karibu sana Zubeda.
Asante. Sasa Matingo, unakumbuka toka wiki mbili zilizopita kuna jambo nilizungumza na wewe, mpaka leo sijapata jibu lolote.
Karibu sana. Ndio. Ah, lile swala letu lile. Ah! Ni kweli Zubeda. Muda ushaenda. Muda umepita kidogo, kama wiki mbili hivi nakumbuka. Tulikutana tukazungumza na tuliongea mengi sana. Ila kuhusiana na hili swala, kwa nini usingekuwa hata mvumilivu hivi kidogo, alafu baadaye mambo mazuri yangefuata, au unasemaje? Kwa sababu sio kwamba nimelipotezea.
Hivi unajua kijiji kizima chote hiki sijaona mwanaume yoyote anayenivutia zaidi yako. Mambo basi unielewe Matingo. Mimi nakupenda eti. Kama unanikwepa kwepa hivi.
Hapana Zubeda. Si unajua kijijini kwetu hapa jinsi tulivyo. Si unajua jinsi tunavyoishi na misimu jinsi inavyoenda, lazima tukimbizane shamba, tukikosa shamba tunakuwa huku bondeni. Kwa hiyo unakuta pilika pilika nyingi, lazima tukwepane. Sasa kama nakukwepa makusudi nini, hapana, labda mambo tu haya ya utafutaji, unajua lazima tutafute kidogo na sisi tupate riziki, ndio maana tunakuwa tunakwepana kwepana. Kwa hiyo sio kwamba nakukwepa, hapana, swala lako nalikumbuka vizuri, au sio? Yaani nakumbuka vizuri jinsi tulivyoongea. Kwa hiyo wewe hata usijali, hata usiwaze, hautakiwi kuwa hivyo bana Zubeda.
Lakini naumia mwenzio, nafsi yangu inateseka sana juu yako. Unajua kijijini kwetu hapa sijaona handsome boy zaidi yako.
Unajua unavyoongea hivyo hata mimi mwenyewe unanipa wakati mgumu sasa.
Mwanangu, bado tutambulishani.
Kaka Rashu, nakuja mshikaji wangu. Nakuja, nivumilie kidogo.
Ndio.
Usiache basi kunitafuta kwa wakati.
Hata usiogope, usiogope mama.
Usiniangushe basi, nakutegemea.
Ah, siwezi kuangusha, usijali. Usijali eh?
Bye sana.
Au sio? Poa, usijali baadaye.
Haya.
Poa.
Ngoja niwahi tukae hapo. Kachote maji kwanza, sijui nitafuta kweli. Mimi kijana ananivuruga akili yangu mimi ningejua.
Ah. Mwanangu. Ah. Mwanangu Rashu.
Mke wangu.
Baraka, Baraka,
Mke wangu, yapaswa sasa hivi ni miezi mitatu ishapita toka mtoto wetu Baraka atutoke. Inapaswa mke wangu uvumilie.
Mume wangu, wewe mwenyewe unajua ni jinsi gani nilikuwa nampenda sana mwanetu Baraka. Kwa hiyo kumsahau kwa muda mfupi namna hii sio rahisi mume wangu, maana kila nikilala na ninachokifanya chochote kile lazima niwe namuwaza mwanangu Baraka. Namkumbuka sana Baraka mume wangu.
Ni kweli mke wangu, nalitambua hilo swala hilo. Najua kweli ulikuwa unampenda mwanetu na Mungu kampenda zaidi yetu. Inapaswa uvumilie.
Sawa mume wangu, lakini kumsahau mwanangu Baraka kwa kipindi hiki kifupi sio rahisi mume wangu.
Sawa mke wangu, Mwenyezi Mungu na imani atatia wepesi. Vumilia mama.
Sawa mume wangu, mimi naomba niende nyumbani nikakuandalie chakula ili ukitoka shambani ukirudi ukute chakula tayari mume wangu.
Sawa mke wangu, hamna shida. Wewe elekea nyumbani ukafanye mazingira ya chakula. Ni kweli mke wangu, ulikuwa unampenda sana mwanetu, ila Mwenyezi Mungu ndo kaisha mpenda zaidi yetu. Wigo nosake ni familia ni babebu bwana.
Za asubuhi mwanakijiji.
Salama. Vipi jamani, kwema?
Kwema, za utokako?
Salama, naona wenyewe mmetoka kuteka maji.
Tumetoka bondeni hapo kuteka maji tena tuwahi kabla ya jua mchana. Unajua siku hizi jua kali.
Haya, haina shida.
Huku umetoka wapi mzee?
Mimi nimetoka shamba la huko bondeni, hapa naelekea zangu nyumbani.
Semaji ya jambo?
Hajambo, mzima wa afya kabisa. Sijui nyinyi.
Sio wazima.
Haya basi jamani, baadaye.
Baadaye. Nyumbani.
Haya.